Tunataka tupate ufafanuzi kuhusiana na mlichokiandika kwenye gazeti lenu, ile kwamba Makonda amewaporomoshea matu. Je, mlimhoji maswali gani? Aliwatukana vipi? Vitu kama hivyo ndio tulitaka tuvifahamu.
Kama ukisoma kwenye gazeti Jambo Leo lina kila kitu, au ukaenda kwenye mitandao story inajieleza.
Maanake sisi
Mtu unapomuuliza labda kwa mfano huyo Makonda unapomuuliza kuhusu elimu yako kwamba kaka, kuna taarifa hizi zimeenea kwenye mtandao unasemaje? Anarukia kwenye issue nyingine ya kesi ambayo iko mahakamani ya mtu mwingine. Unaona? Maanake ana connect vitu viwili tofauti, hiyo moja. Lakini baada ya hapo anakwambia huna akili wewe. Unaona? Si matusi, mtu akikwambia huna akili katika ile kawaida, mimi mtu mzima tena mimi naamini ni mtu mzima kuliko Makonda. Anapokuambia huna akili, mimi sijawahi kuongea naye hata siku moja katika maisha yangu. Ni matusi. Alafu mbali ya hivyo anakutisha, anakwambia nisisikie unamnyanyasa mwandishi wala sijui kumfanya nini. Unamtisha au kumnyanyasa? Mwandishi yuko chini yangu. Niko ya nyeburu mimi nisimtishe, nisimfanyie, ananitisha yani anyway, hiyo ni vitisho katika hali ya kawaida. Kwa hiyo katika kama kiongozi sidhani kama alipaswa kufanya hivyo.
Mlivyokuwa mkimuuliza katika eneo lake la elimu ambayo ni moja kati ya taarifa ambazo zinasambaa sasa hivi mitandaoni.
Ndio swali lilikuwa hilo tu, ukisoma tu yani story utaona kwamba swali letu lilikuwa hilo bwana, kuna kwenye mitandao ilizagaa taarifa kwamba cheti unachotumia kidato cha nne ni cha mtu. Kwa hiyo mwandishi alimuuliza akamwambia wewe nani kakutuma? Akamwambia nimetumwa na ofisi. Unaona? Ofisini kakutuma nani? Bosi wangu. Hebu nipigie simu huyo mtu nimjibu mwenyewe. Naona? Kwa hiyo aliposema nipigie simu nimjibu mwenyewe, mimi nikapokea simu kwa mwandishi, nikijua mwandishi wangu labda anataka kunibrief story kama kawaida ya newsroom na brief. Akaniambia, mheshimiwa nataka kuongea na wewe huyu hapa nani? Makonda. Nikasikia mheshimiwa akaongea nini, nikajua da jambo jema tu. Nikamsalimia mheshimiwa habari, lakini yeye hakivaa hakujibu salamu yangu. Matokeo yake akawa ananiuliza, unafikiri hili swali lako litamtoa Manji kwenye kesi ya dawa za kulevya? Basi ilikuwa hivyo. Kwa hiyo akarudia tena hilo swali. Alafu akaniambia huna akili wewe, akakata simu. That was it.